Kule nifanye nini? Nifanye usafi. Nikasema nataka nimtoe. Nimtoe kwanza hapa mimi nikaangalie mwenyewe wafunza wanatokea wanatokea wapi nani kwa nini.
Wapi nani kwa nini?
Nikamtuma mbali ambako najua rudi leo wala kesho, kiasi kwamba nyumbani kwa nimebaki mimi peke yangu. Kama ninavyokuambia dadangu mzururaji. Mzururaji alafu ni rafiki wa ma presenter kwenye TV fulani fulani hapana, ni mtu fulani anapenda social media. Anapenda kuonekana. Naelewa. Yaani anapenda penda event sijui nani, ehe, shofu shofu, sijui msanii ehe. Kwa hiyo ni mtu kiguna nje ya Dar es Salaam akose sehemu ya kwenda.
Bata zote.
Bata. Sasa nibaki zale pengeni nikafunga mlango mkubwa kiasi kwamba najua wavulana wangu wa kuniangalizia bustani, mlinzi wa getini hawezi kuingia ndani. Kaenda nikachukua funguo nikafungua pale. Nilipofungua pale, cha kwanza mazingira kilichonichanganya yale maboksi ya mavitu vyangu mimi, sijui maita, sijui mafriji, sijui microwave havipo. Lakini niliona watu wawili wamekaa wameinama hivi. Si unaelewa?
Wamejinamia yani.
Wana wamekaa chini kwenye tiles wameinama. Naelewa eh? Wamekaa wameinama. Halafu funza zinawadondoka. Yaani funza zinatokea huku mwisho wa nguo. Si nguo alizokuwa amevaa huku funza, alafu harufu inayotoka mle ndani ni kali. Unaelewa ni kali? Ni kali. Hasa mmoja alivyonyanyua hivi ni yule mwanangu. Mwingi
Eneo kubwa toka funza lakini ni wazima.
ni wazima ndio. Ni wazima wanatoka funza kwenye maji ule, alafu funza alikuwa anamtoka kwenye sikio yule mwanangu alikuwa anadondoka funza kwenye sikio la ambalo alikuwa linatoka damu. Lakini huyu mwanaume alikuwa kwenye ile mipasuko, sasa alipata ajali kwenye ile sehemu ambako alipata ajali, alichunika chunika, alikuumia umia kule kote ndio kwa kunatoka nini? Kunatoka funza.
Lakini ni wazima wanaweza wakamu.
Ni wazima kabisa, lakini hawaongei. Yaani wapo nini? Midenda inawatoka. Kile kitu mimi nilishindwa kukiangalia, nilitoka mbio mimi nikafunga ule mlango. Nikatoka mbio paka wapi? Paka chumbani. Sijui ushamfahamu. Nikatoka mbio.
Ile hali ilikuwa ni ngeni kwako.
Ilikuwa ni ngeni na sikutegemea. Sikutegemea mimi kuona kile kitu. Baada ya yote tuliofanya kule nilijua kabisa vitu vyote. Yaani kwanza ile wazo la funza lilikuwa sinaga tena kwenye akili yangu. Umeona? Nikakimbia nikafunga, nikakimbia nikaenda kitandani nikachukua simu. Natetemeka, simu ikanidondoka. Yaani nimechanganyikiwa fulani kitu ambacho sijakiexpect kwamba mimi ningekuja nikakiona tena. Nikachukua simu nikampigia Aziza nikamwambia Aziza nitumie namba ya babu. Akaniambia kwani ukuchukua? Nikamwambia hebu nitumie kwanza namba ya babu. Akanitumia, nikamwambia, nikampigia. Nilivyompigia sasa hicho kipindi babu ndo alikuwa anapokea sasa, na sisi simu zetu haziendi tena kwa nani? Kwa kijana.
Okay, kwa maana tayari umeshapanda daraja fulani.
Ehe. Nikamwambia babu, mimi mbona nimerudi, mimi nimemwona mtoto yupo ndani. Yupo ndani na babake watoka funza. Akaniambia hilo kazi hiyo ndo kazi ndogo. Ndio ulichompigia simu. Wewe unataka kumfelisha mpenzi wangu, unataka kumfelisha tena. Wewe umefanya mangapi la kutisha? Sikiliza, katafute chumvi. Kaanza kunielekeza. Katafute chumvi, kanunue unga, kanunua udi wa unga, kanunue kitu fulani, kanunue kitu fulani. Saga. Kama unaweza kusaga kwenye mavitu yenu ya Kiingereza saga. Kama unaweza kuponda ponda, ponda.
Mradi vichanganye.
Ehe, vinene. Ukishanene nenda kawamwagie. Kweli tulichanganya changanya pale, nilituma maji ya bahari. Maji ya bahari ambayo ilibidi mimi nitoke pale niende mpaka ufukweni. Nikachote maji, nikachota maji, nikaja nikaponda ponda nini. Kumbuka watu ambao ushawazika na unawajua kabisa, lakini natakiwa nitoe yale madude niwapakaze kule ambako kunatoka funza. Nilivyowapakaza ni kitendo cha kuweka kile kinu chini, ninyanyue hivi, sura zao zilikuwapo kama walivyokuwa mwanzo kabla ya matukio kuwapata. Sema akikaa hivi anakaa hivi, akikaa hivi anakaa hivi.
Yaani ni kama ni zezeta au ndondocha.
Kama ni zezeta. Babu akanambia wanakula, wataka wakae vizuri, wanakula. Nikamwambia babu, usiniambie natakiwa kuwapa mapumba. Usiniambie. Mimi nataka chakula ninachopika ndani niwalishe. Akanambia sijui utajibiwa. Akanambia utafanyaje? Utajibiwa. Nikamwambia babu, usiniambie habari za kuwalisha mapumba. Sifanyi. Sifanyi. Bado nawajua, hata kama ishatokea mimi bado nawajua. Babu akanambia itachukua hata muda. Utazoea na utaona kawaida, wewe mwenyewe utataka wale mapumba kwa chakula chako, utaona kazi. Alivyoniambia utajibiwa, nimetoka pale nimeenda kuosha kile kinu haraka haraka kabla yule hajarudi. Nafika nyumbani nimekaa hivi.
Nafutafuta kwenye ule mlango sasa, na wale funza waliokuwa wametoka toka mwisho na wafuta, nimeenda kuweka kwenye dustbin. Nimerudi hivi sebuleni nimekaa. Nimechukua hivi remote naangalia kwenye TV. Kitendo cha kurudi hivi kugeuka pembeni nichukue remote kwenye kiti, yule dada yupo hapa.
Yule alikuwa anakupa maelekezo.
Yule ambaye anakuambia macho yake anakuwa na malengelenge kama anataka kulia. Yuko hapa.
Mwenye sauti nyororo
Nilikurupuka nikakaa kula, akaniambia wewe unaniogopa? Unaniogopa? Kweli unaniogopa? Rudi kaa kwenye kiti. Sikutaka kujiuliza tu umekuja kwa sababu siku ile hatujaenda si kanisani, kuna vitu nataka ujiongeze tu.
Kwamba huu ni uchawi.
Huu ni uchawi, hakuna kitu kingine ukaja hapa kishirikina. Akaniambia kwani huwezi kwenda kokote unakopataka? Nikamwambia niende popote kama wapi? Akaniambia kwani sasa hivi unatamani kwenda wapi? Nikamwambia nimevaa nguo yangu hii nzuri, lakini ningepata kitambaa cha kufunga kwa sababu nywele bado hazijaota, kumbuka. Ningepata kitambaa cha kufunga katikati ya wigi yangu hivi ingekuwa vizuri. Hicho kitambaa kinapatikana wapi? Nikamwambia Kariakoo. Kufumba na kufumbua nilikuwa dukani Kariakoo. Nipo ndani sasa, mimi najiuliza watu hawajaniona nilivyokuja kimazingira, wakanishika mimi hapa wakanipiga wakaniua.
Unajishangaa.
Najishangaa hivi hawa kwani hawajaniona? Nashangaa dada karibu kuna nini? Yaani mimi najiuliza hivi hawa bibi hawajaniona. Navuta picha karibu kweli na kunyanyua macho hivi naona vile vitambaa vilikuwa vimeingia, vitambaa fulani hivi nini? Coconuts wanaviita. Vitambaa fulani hivi vilingiingia watu wana coconuts zingine za Copacabana. Vitambaa fulani hivi vya kisasa kweli viliingia. Nikaa nimekaa pale. Nakwambia nimekaa pale. Nikanunua kile kitambaa. Nikasema da, yani kweli sitaja na gari nitarudije mimi mpaka kwangu. Ile kitu cha kusema nitarudije mpaka kwangu nikajikuta sebuleni. Akaniambia nimekuja kukujibu swali lako, nataka wape chakula gani? Nachopika mimi, ninachokunywa mimi nataka niwape. Akaniambia unataka wawe na akili kiasi kwamba wakikuona wanakujua, lakini kuvuka mlango hawezi hata ukiuacha wazi. Au unataka uwe unawaona wewe tu lakini humo ndani asiwaone mtu mwingine kiasi kwamba wakitaka kulala walale, wakitaka kwenda sebuleni waende.
Hata mtu akiingia humo asijue.
Ehe, asiwaone au unataka uwafungie humu humu. Nikamwambia nataka wawe huru watoke na maisha hata kama hawaonekani. Hata kama kuna mtu anayefanyaje, kama mmeniambia kuna mtu ambaye anawajua anawaona. Kama wanataka kwenda huko nje waende. Wataka kuangalia TV hivyo. Akaniambia kuna dawa ukiweka hapa mlangoni hata mlango uwe wazi na vitu vingine viwekwe mtu hawezi kuona wala hawezi wakavuka. Nikasema hili swala la kusema eti wakitaka kwenda huko duniani waende, kuna siku mtu atakuja kupamiana naye anamjua. Nikamwambia wakae huku kwa hata mlango ukitokea siku uko wazi hawezi akaona.
Mtu akiingia hawezi ona njia.
Sawa sawa, itakuwa hivyo. Utakuwa unawapa chakula saa ngapi? Utakuwa unawapa chakula saa 5:40. Isizidi dakika 43. Utakuwa unawapa chakula saa 10, saa 10 muda wowote. Hata kama hiyo saa 10:30, saa 10 na nini, na dakika 40.
Yaani kwa saa 5 ndo dakika imepanga ya asubuhi.
Ehe, ambao watakula isije ikafika saa 6 kamili ukawa upo nao. Yaani kwenye kile chumba unaingia kuanzia asubuhi mpaka saa 5 dakika 40. Baada hapo wafunga, na ni mimi tu wafunga.
Na ni wewe tu.
Na kile chumba kitakiwa kitumike. Asiingie mtu mwingine.
Mwingine yoyote.
Ehe, na saa 10 unakuwa hapo kama hivyo unawapa chakula. Lakini usiku muda wote ukijisikia kuwatembelea ni wewe.
Ikitokea ukamisi, mfano umeambiwa ni saa 5 dakika 40, ukaingia saa 6 ama saa 7, nini kitatokea?
Hapo sikuuliza tena, si nishakatazwa usifanye hivi. Kwa hiyo mimi sikuuliza, maana yake ukiuliza wanakuambia una jaji nguvu zao, una jaji utawala wao. Kwa hiyo unachotaka ni kufanyaje? Ni kusikiliza.
Fuata oda.
Ehe. Kweli mimi nikaelewa pale, nikawa nawaza sasa kwamba nitakuwa naingia saa ngapi, naingiaje, nafanyaje, nawapa chakula vipi, hivyo. Kweli mimi wakati watu wakaenda store wakaongezea vyakula, wakafanyaje, lakini mimi saa 5 ni muda nipo kwenye shughuli zangu. Maana mimi nitakuwa siwezi kutoka nyumbani bila kwenda kwenye biashara zangu mpaka ifike saa ngapi? Ile swala kuwapa chakula pale lilishafanyaje?
Nipite.
Leo lishatokea. Basi dada akarudi, tukaendelea na ratiba zetu. Wale mtoto wangu yule aliokuwa yupo boarding akasema hawezi kuendelea kukaa boarding, anataka afanyeje?
Narudi.
Akae nyumbani. Kweli biashara zikawa zinaendelea, biashara zikawa zinaendelea. Kumbuka hapo mimi nimempoteza bwana. Alafu mtu ambaye ananifatafata, ananitumia tumia meseji ni yule dereva tulosafiri naye kutoka wapi? Kutoka kwenye kampuni ya gari ya Shabiby.
Sasa alitokaga na Aziza, uliniambia walienda wapi?
So yule dereva tumemchukua pale hotelini.
Ah, okay.
Yule alirudi na gari, alirudisha watu, alirudisha.
Yule ambaye alisema stori za gumzi.
Ndio yule dereva tulomtoa wapi? Iringa.
Okay.
Na akamkanda Aziza sasa ashakuwa bwana wake tena, wanapatana wenyewe na akarudi naye mjini. Aziza ananiambia nina surprise, kuna mtu anataka nikuletee. Umuone? Nikamwambia mtu gani Aziza? Akaniambia nakuletea umuone. Nilipokuwa nyumbani hivi surprise kaja yule bwana.
Yule mzee wa
Yule mzee akasema, nyie sio kutua magunzi, hata mkitua matofali mna haki, ndo mna hela kama hizi. Akasema yani nyie, yani mimi nimeongezwa gunzi na maisha yangu magumu mpaka sasa hivi naendesha watu. Nyie nipelekeni kwa huyo mganga. Nipelekeni. Nikamwambia sasa utatua, umesema si bora tutue tofali. Mimi nikamwambia unalijua dishi lile la Azam utaingizwa. Sasa tunafanya masiara.
Masiara
Ya, anatukana anasema nye watoto mna hela. Si ameona mazingira gari nilizopaki pale nje, jumba lilivyo ndani alivyoingia, umeona eh? Alafu nikamwambia sasa hapa nimepachoka naondoka.
Na siku zote mtu hata kama akufahamu, pesa haijifichi.
Pesa haijifichi, ni kusema ukweli.
Yaani mtu mwenye pesa anaonekana.
Ehe, umeona. Ha, kaja nikamwambia hewa nataka nini sasa hicho kipindi Aziza ndo anashangaa. Mie ndani kwangu kuna pombe za kila rangi za gharama. Unaelewa? Yaani kuna
Zahara alikuwa mlevi.
sasa mambo ambayo nimefanya kule tu kujifanyia tu ulevi siwezi. Hapana. Sifanyeje? Siwezi kujificha. Kanaambia yeye mambo amekuwa mazuri, mambo amekuwa mazuri, nakwambia hongera, namwambia asante. Ehe, bwana wehe, mimi simwachi mwanamke, nataka nikafanyeje? Nikafunge naye ndoa. Yaani ule mkaka anavyojisema haraka haraka.
Yaani anajiongeza.
Anajiongeza, nataka sikuachi, si anamwambia nini na nini. Pale shoga akaniambia njoo kipembeni tufanyeje? Tuongee.
Tete baba.
Tutete tukamwacha pale, tumeweka pombe zake, anaangalia TV, anaangalia nje. Shoga akaja akaniambia, shoga afadhali wewe unajua sasa hivi hatufichani kitu, lakini umenizidia kwa sababu unatoa kafara za damu na wewe umezaa, ule mwanao ndo kakupa hela. Huyu mjinga huyu anataka azae na mimi, nabeba naye mimba mtoto nampeleka, mimi nataka niwe kwenye kiwango chenu. Nikamwambia wewe sasa una nini? Una balaa wewe. Nikawa namwambia Aziza una balaa wewe. Akaniambia mimi kule sijawahi, kumbe yule hajawahi kwenda eti kule kuchomviwa kwenye damu, hajawahi kwenda. Yule kaishia pale kwa ule mzee. Ndo zile hela kama ambazo mimi nilipewa za mwanzo.
Kwa sababu yeye hakuwahi kutoa damu ya mtoto.
Ehe, hajawahi kutoa kafara. Umeona, na yeye ndo kama hivyo hajazaa na ndugu kama hivyo hana. Kazaliwa kwao peke yake, babake na mamake kashafanyaje? Kashafariki. Umeona. Na kitu kingine tu yeye alitaka kuishia pale hela tu za kawaida hivi hizi ambazo zote zingeweza kumtokea. Ndio maana
wewe alikuwa anakuchukulia poa, muoga muoga, ndio umekuja kupiga hatua zaidi.
Ndio amekuja kupiga hatua kuliko yeye.
Kuliko yeye ambaye alikuwa ni jasiri.
Ni jasiri, umeona. Sasa mimi walinianza vibaya, wasingenianzia kule kwa kupoteza wale watu nawapenda kwa haraka haraka, nisingekuwa na hiyo courage ya kuja kuendelea. Lakini mimi nikaangalia kama loss nishapata. Kwa hiyo hakuna namna nyingi.
Hakuna cha kupoteza.
Hakuna tena cha kupoteza, mimi niendelee tu na mambo mengine. Akaniambia, nikamwambia hamna. He, kule ilikuwa vipi? Yani kumuelezea sasa, nikamwambia bwana tuache. Nataka mimi kuhama. Ataka uhamia wangu hapo nitafutie nyumba Masaki. Kama sio Masaki, sio nitafutia sehemu gani? Masaki Mbezi, lakini sana sana nataka nitafutie nyumba Masaki ambayo nikiamka asubuhi na uona ufukwe vizuri. Yaani kama sio kuona ufukwe natembea kidogo naenda kuona.
Matajiri wenzako karibu.
Nisikie tena sehemu kama hivi Goba, kutoka Goba kuingia hivi hivi na vile. Alafu tu mimi kinengo hapo nakwepa ile nyumba. Nilikuwa nataka nyumba ambayo kama kule najua store pale watakuwa watataka kuja siku kuingia. So washapazoea kuna vitu.
Wanataka nyumba kubwa.
Nyumba kubwa ambayo nitakuwa na privacy, ambayo hata kama ni chumba changu mimi naweza nikakidesign humo ndani nikatoa vyumba viwili. And I need a big place kwa ajili ya kufanya mambo yangu pia. Kwa hiyo akaniambia kama ndio hivyo tuangalie kwenye mtandao tutatafuta na dalali, tuongee na dalali tujue tunafanya kipi ni kipi. Nikamwambia sawa.
Utajiri wenu haukuwa na limit, sababu kuna wengine wanaambiwa wasifanye investment kama hivyo, wasijenge, yani waishi tu kupanga na nini na nini. Nyinyi haikukuwa hizo na hizo limit?
Mimi kitu nilichoambiwa, kitu ambacho niliambiwa cha kwanza nisikifanye, nisimpe mtu hela ya hivi hivi. Asa nisimpe mtu ule wa barabarani anaombaomba. Ni maisha yangu yote nihakikishe nikipita barabarani sijui mtu sijui ana ulemavu, nisije nikampa hela yule mtu ombaomba. Na wanakwambia kwa sababu pia wale wametengenezwa, kuna wengine wametengenezwa wale wa barabarani, unavotoa hela yako hivi ukimpa zile hela wanaenda kuzipeleka sehemu, zinakuwa kama yani baada ya kumsaidia inakuwa kama chuma ulete. Baadhi sio wote, wengine hawana shida, wako vizuri.
Yani wewe ni vitu vyako sasa vinakuwa viendi.
Ehe, vitu vyako haviendi baada ya kumsaidia yule mtu unaambiwa. Sijui sasa mimi sijui kama hivyo vitu kweli vina ukweli ama vina nini.
Lakini ni story ambayo niliambiwa shilingi yako usije ukampa mtu wa aina ile.
Hiyo story nakumbuka kwa miaka ya nyuma ilitokeaga mtu mmoja alimsaidia omba omba. Baada ya kumpa tu ile pesa mkono wake kaota manyoya.
Mkono wake
ukaota manyoya.
Huko huko Dar es Salaam.
Yeah, Mnazi Mmoja.
Mnazi Mmoja.
Ila ni miaka ya nyuma kidogo.
Mimi niliambiwa tu hivyo lakini sikujua kama kweli hao omba omba wanakuwaga wana vitu vya hivyo, tukimsaidia sijui hela yako inaweza ikawa chuma ulete. Sijui nini, mimi sikuja, lakini mimi nilichoambiwa na kumpa mtu hela ya bure.
Okay.
Yaani sijui tu hela lele shika hela, usinaomba sijui hela.
Yaani utaitumikia hata kidogo.
Hata kidogo, hata nitakutuma hata sehemu fulani ndo nitakupa hiyo hela.
Shangaa umemtuma mtu sehemu kama
Na niliambiwa hapa nisiende kumzika mtoto. Mtoto ambaye hajavunja ungo. Nisiwahi kwenda msiba wa mtoto ambaye hajavunja ungo.
Yaani hajafikia umri wa
Ehe. Na nisimshike mtoto ambaye hana siku 32.
Yaani
Nisiwahi kumshika kwenye mkono wangu. Na nitakapomshika atakufa.
Aha.
Nisiache nisifanyaje? Nisimshike mtoto ambaye hana siku 32 na nisimzike mtu ambaye hajavunja ungo. Na kingine nisimuone mtu ambaye katoka jando.
Okay.
Yaani mtu aliotoka jando kama wiki ya kwanza, wiki ya pili nisionane naye.
Okay, kwa kama ni mtoto kuanzia 40 zile labda pale ndo unaweza.
Ehe. Na huyo wao kama watu wa hivyo wa jando wa nini wa nini nisionane naye. Mtoto ambaye ana siku 32 nisimguse. Akifariki mtoto ambaye hajabalee, hajavunja ungo, nisiende kumzika. Ni vitu anakuorozeshea, nisifanye mapenzi nje.
Nje kwa maana ya Nje ya nyumba.
nje. Nje ya nyumba.
Yaani ni ndani tu.
Yaani nisije nikafanya mapenzi nje. Unajua kuna watu wanafanya mapenzi vichakani, kwenye swimming pool, baa tu wamelewa, kwenye gari. Nisifanye mapenzi nje ya nyumba.
Nyumba yoyote ama ya Yoyote.
Ehe. Lakini hao masharti mepesi tu kwa ajili ya ile hela.
Vitu vidogo
vidogo vidogo, masharti makubwa yanakuja huku siku zinavyozidi kufanyaje? Siku zinavyozidi kwenda ndo yaani mimi nikaona, yaani mimi nisifanye mapenzi nje, kwani nifanye mapenzi nje guest kibao zipo hoteli kibao, kwa naona swala rai. Lakini siku zinavyozidi kwenda, nguvu inavyozidi kupanda, limit inazidi kuwa kubwa. Kidogo hoti.